Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunamshukuru Allah Jalla Jalal, na pia tunawakaribisha tena muweze kuangalia namna ambavyo tunaendeleza madarasa yetu ambayo tumeianza juzi tu na alhamdulillah inaendelea. Kuna wengine kwa vile pengine tunatembea huku na kule wanashangaa pale Mwihoko ambapo sisi pengine tumekuwa tukitaka sana wanafunzi pale wajue elimu ya dini wanaendelea vipi. Kwa hivyo leo tumewaletea update ya watoto wetu namna ambavyo wamesoma kiasi. Ukiangalia hapa tuko na watoto na ustadhi ndiye atatueleza watoto wenyewe ni nani na nani na watatusomea nini siku ya leo. Na kulingana na vile naona miaka hapa ustadhi atakuwa amefanya kazi. Tunataka tusikize kazi ya ustadhi hapa, maana hapa ndipo kuna kazi. Hii ndio kazi kubwa sana. Ukiangalia wewe ambaye unaitizama unaona hiyo lika saa hii imeanza madrasa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni sadaka tulijalia kwa ustadhi kwetu sisi na kila ambaye anashirikiana na sisi kuhakikisha kwamba madrasa ya hapa Madrasatul Falah hapa Mwihoko inaendelea inshallah. Kwa hivyo mimi sina mengi, wakati sio wangu, huu ni wakati wa maalim. Tuone mahala ambapo amefikishanisha na hao wanafunzi wake. Karibu sana ustadhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ba'd. Hawa ni vijana wetu wadogo, ni kujitahidi tu kadri ya uwezo, tuwapatie ile right yao ambayo kwamba inafaa. Kwa hivyo inshallah hawa watatusomea tu hadithi kadhaa na inshallah. Yalla khair.
Naam, tunaweza.
Soma hadithi
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, taturab usikasirike.
Mashaallah. Kala Rasulullah.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam samillaha wa kulli biyaminika kulli ma yalika wa ma zaratil kadru ba'da. Rawahu Abu Daud.
Mashaallah. Soma na wewe. Kala.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taghdab, usikasirike.
Mashaallah. Haya, na wewe babu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Soma.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah, mashaallah. Hao ni watoto wetu. At least unaposikia hata hadithi moja kwa mtoto hapa, hii ni natija kubwa sana. Na sisi hatusemi kwamba ustadhi hajajitahidi, kwa sababu kushikisha huyu mtoto hata kama ni sehemu dogo tu ya hadithi ni kazi, ni kibarua, na inaonesha kwamba tutakavyoendelea hivi tunavyoanza tutaenda mbali. Next time hapa tutapata kina Muslim hapa. Tutapata kina Bukhari hapa inshallah. Tumuombe Allah awape elimu ambayo ni yenye manufaa hapa duniani na kesho ahera. Na ustadh, nafasi yako hii.
Inshallah tutakaribisha, unaweza enda mkae sawa.
Na endeni mkae.
Haya pita. Tutaanza na
Ujue yule anasoma vizuri atapata zawadi. So ujitahidi.
inshallah.
Hapo nimejua namba yangu moja ni nani. So ujitahidi.
Nasra Abdi atatusomea Quran inshallah. Karibu Nasra, Ustadha Nasra.
Ustadha mtarajiwa. Inshallah. Mashallah, she's good.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nasra Abdi min Madrasatul Al Falah Al Islamia. Sanaqra'u al-Quran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu samian basira. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. Aina inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. Ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Yufuna bin nadharin wa yakhafun yawman kana sharruhu mustatira. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usichangae ni kwamba msichana kidogo amekaa mbele ya wajomba zake hapa, ila kuwa kidogo kuna ile uoga uoga kidogo, lakini ameng'ang'ana na anaonesha kwamba yuwasoma, na tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kumkuza kuwa kwema na azidi kumpatia elimu yenye manufaa na afugue kabisa kifua chake Qur'ani insha Allah. Kwa hivyo sisi tunakupongeza Nasra, uzidi kufanya bidii insha Allah. Naam ustadh.
Mwingine ambaye kwamba atatusomea Qur'an ni Nahida Wangari. Karibu sana. Pia kuna bidii mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nahida min Madrasatul Al Falah Al Islamia, Saqra'ul Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha as-samaa'u inshaqqat wa adinat li rabbiha wa hukkat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adinat li rabbiha wa hukkat. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Fa amma man utiya kitabahum biyamini fasawfa yuhasibu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihim masrura. Fa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fasawfa yuhasabu hisaban yasira.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, pia tunaona wanang'ang'ana, hawakuanza kitabu kama tunavyosema, na tunataraji kwamba watazidi kuendelea. Kwa hivyo Naida, hapo ufanye bidii. Saa hii madarasa imefungwa, inafungwa siku kadhaa. Hizo siku usilale sana. Usoma, rudi kwa Qurani tena, utwalii kiasi. Next time hatutaki ukwame inshallah. Sawa? Inshallah. Haya ustadhi.
Tutasoma tauhid sasa kutoa inshallah kutoka kwa Abdurrahim na Ahmad Said. Tauhid na fiqhi.
Alafu huyu ustadhi mbona hajavaa kanzu? Ustadhi, kanzu yako umepeleka wapi? Kanzu iko wapi?
Nilipea Maduli.
Unatoa kanzu? Enda uvae kanzu ukuje. Naam, ustadhi. Iko mbali? Kama iko mbali kuja. Naam. Kidogo ni hali ya kawaida tu kuja. Lakini kwa madrasa ukija unavaa kanzu, usisahau, sawa? Ai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ahmad Said. Sa'aqra'u al-hadith. Sa'aqra'u tauhid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Abdurrahim min Madrasatul Al-Falah Al-Islamia. Sa'aqra'u tauhid.
Man rabbuka? Rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jami'al alamin. Wad-dalilu qawluhu ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa idha qila laka bimadha arafta rabbaka, faqul bi ayatihi wa makhluqatihi, mithlu layla wan nahar wash-shamsi wal qamar was samawati wal ard. Wad-dalilu qawluhu ta'ala, wa min ayatihi laylu wan nahar wash-shamsi wal qamar, la tasjudu lish-shamsi wala lil qamar, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun.
Ma hiya at-tahara? At-taharatu hiya fi'lu ma la tasihhu as-salatu illa bihi, wa hiya min mahasinil Islam. Wad-dalilu qawluhu ta'ala, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. Wa hadha,
assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, mashallah. Yaani we uko vizuri tu, kanzu tu ndio umesahau. Uko vizuri sana, keep up. Uzidi kuendelea hivyo hivyo. Nimeona ustadhi mtarajiwa pale. Nimeanza kuona mrithi wako sasa. Mrithi wako ameanza kupatikana hapa inshallah. Kwa hivyo tunazidi kuendelea na kusikiza wanafunzi wetu. Usisahau hapa ni Madrasatul Falah Al-Islamia Mwihoko. Hii madrasa tumeanza si kitabu, lakini alhamdulillah, kwa usaidizi wa imamu wetu na ustadhi wetu Musa, tunachukua hatua kila kukisha, na inshallah kuna ustadhi mwingine bado atakuwa na wao kwa ajili ya kupanua panua elimu zaidi. So inshallah watakuwa wako na maustadhi wa kutosha, na tunatarajia pia darasa za wanawake zitaanza, Mungu akipenda. Inshallah pia huo mpangilio tuko nao, Mungu akipenda. Na ustadhi, karibu.
Sasa tutasoma hadith kutoka kwa Sheikh Jamal na watasaidiana na Ahmad Rahim, msaidiane nyote. Wacha tuchukue msichana Nasra. Tutaingia tu kwa hadith immediately kwa ajili ya kuhifadhi wakati, sawa? Haya, sawa. Tuanze hadith.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي الأعمال أفضل؟ قال الإيمان بالله ورسوله. قيل ثم ماذا؟ قال الجهاد في سبيل الله. قيل ثم ماذا؟ قال الحج المبرور. رواه البخاري ومسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال غلاما في هجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وكانت يدي تطيش في الصحف، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك، فما زالت تلك طعمتي بعد.
كنت
رواه البخاري ومسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقيم الرجل الرجل من مقعده ثم يجلس فيه، ولكن تفسحوا وتوسعوا. البخاري ومسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللاعنين.
اتقوا
قيل وما اللاعنان؟ قال رسول الله عليه وسلم الذي يتخلى في طريق الناس أو ظلهم. أخرجه مسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلم الصغير على الكبير والراكب على الماشي والقليل على الكثير. متفق عليه.
Mashallah, hadithi zipo mingi lakini tutakata time.
Mashallah, mashallah, hiyo ni kwa sababu ya wakati, lakini vijana hadithi wamehifadhi na pia na ukti Nasra nang'ang'ana kabisa. Ndio ulisikia ustadhi akisema ndiye ustadha mtarajiwa. Ukisikia mwalimu amesema vile, anajua kile ameona. Yeye ameona bali, na inshallah Mungu ajaliwe iwe hivyo tupate ustadhati mtarajiwa hapa. Na ustadhi, nafasi ni yako tena kwa sababu ya wakati wa dhuhuri unakaribia sana, na leo yani tumesema tu tupatiane hii update kwa ajili ya wapenzi ambao wamependa sana hii dawa ya madrasa iendelee, na kwa ajili ya wote ambao wanatusupport katika shughuli za dawa za hapa msikitini na hapa katika madrasa. So ustadhi, nafasi ni yako inshallah.
Tutaenda kwa dua. Dua atatusaidia Ustadha Jamila. Jamila, taali. Jamila atasaidiana na Zahra. Yasmin, taali huna sura. Atatusomea dua insha Allah. Watukumbushe nyiradi, baadhi za nyiradi insha Allah. Yalla, tadkhulun mubasharatan dua, fahimtum? Yalla khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Jamila Anwar min madrasati Al-Falah Al-Islamia min faslu al-awwal sanakrau dua. Dua ya kwanza kukula, bismillah.
When I finish eating, Alhamdulillah. Dua ya kuingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Dua ya kutoka chooni, ghufranaka.
Going to sleep, when I'm sleeping, Allahumma bismika amutu wa ahya.
When I'm getting out of the house, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah.
Dua ya kuvaa nguo mpya, bismillah. When I start with bismillah.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa barakatuh. Mbona mjasoma dua zote?
Inaonekana unajua pia wao wako katika saumu ustadhi. Kidogo pengine imeanza kupanda na mapema. Hawa karibu wote hawa wasichana ambao mmeona hapa mbele, hawa wadogo wote wako katika saumu. Wamefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu unakuta dume lizima liko na afya zake linakula mchana wa Ramadhani. Hali ya kuwa hawa ni wasichana wengine miaka 7, miaka 8, miaka 9 na wanang'ang'ana tena, hawafungi. Hawafungi ati paka masaa ile ati wacha tumfundishe kufunga afunge paka saa 8. Wanafunga mchana mzima tena bila kulazimishwa. Yeye mwenyewe hata ukimwambia kule hataki. So sijui kwa nini wadume wazima wengine wanajificha, wanavuta bangi, wanakwenda wanakula vyakula huko kando kando. Hatari sana. Mwenyezi Mungu atuongoze na atuongozee watoto wetu. Na ustadh, sijui next.
Natumai tumekamilisha. Wenye wamebaki watatusamehea inshallah, sababu ya wakati.
Naam. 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 Inshallah.
Kuna yule ambaye kwamba alikuwa tusomee Qur'an, lakini inshallah tutampa siku nyingine inshallah.
Naam. Naam, naam. Hawa ndio watoto ambao wamekuwa katika madrasa hata katika mwezi huu wa Ramadhani. Ustadhi amewasomesha kwa siku 20 hawa watoto Hussein. Hawa watoto ambao mnawaona hapa wamesomeshwa mpaka wakati ustadhi hakufunga madrasa. Alikuwa angalau anawashikisha kitu kila kukisha kwa siku 20, na leo ndio ameifunga kwa sababu ya sala ambayo ni muhimu sana, sala ya Qiyamul Layl na 10 la mwisho hili la Eid 18. Inatakana tuzidishe ibada kama Waislamu. So inabidi pia ustadhi na yeye anataka amali zake, anataka kufanya ibada zake, kila mmoja anang'ang'ania mambo ya heri. So inabidi tunasimamisha madrasa mpaka baada ya Idi ndio madrasa itakavyofunguliwa tena Mungu akipenda. Lakini kwa sasa ni mambo na ibada. Ustadhi, sijui katika hawa watoto ni watoto gani ambao pengine wamefanya vizuri sana katika mtihani wao, tuweze kuwajua ninapoondoka, maana sijanunua zawadi, lakini zawadi zao lazima watazipata. Ni vizuri ili tuwatie moyo angalau next time wao wanang'ang'ania kusoma. Hata sio wewe unasema ustadh fulani fulani kujeni, wenyewe wanajitoa, mimi ndio nataka kusoma. Hiyo inatia moyo. So hii ni nafasi yako ustadhi, utueleze pengine ni nani na nani waliofanya vizuri katika madrasa inshallah, alafu tutaweza kutamatisha inshallah, ndio tujue zawadi zao. Maana muhimu hapa kuna wengine ni wajomba wanafaliwa watoe zawadi. Muhimu sana kwa hawa watoto wetu. Naam.
Mashallah, kwanza wote watufungie na hadithi.
Hadithi zenye mmefundishwa, tufungieni na hadithi tafadhali, kabla hatujaninio, hatujaita wale ambao kwamba au hatujataja wale ambao kwamba wamefanya vizuri. Nyote mmefanya vizuri, lakini kuna wale ambao kwamba wako juu zaidi. Allah alituma mitume, lakini akafadhilisha wengine juu ya wengine kwa sababu moja au nyingine. Kwa hivyo kuna wale ambao kwamba nyote mmefanya vizuri, lakini kuna wale ambao kwamba wamekuwa juu zaidi. Haya, tufungeni na hadith an
Mashaallah.
Shukran, jazakumullahu khairan. Kwa hivyo wale ambao kwamba wamefanya vizuri sana, kuna Jamal Ahmad na Ahmad Said na Abdurrahim Ramadan. Taqaddamu ilayk fil amam.
Kujeni, kujeni.
Jamal Ahmad raqam nimra 1. Nimra 1. Ahmad Said 2. Abdurrahim 3.
Mashaallah,
Mashallah. Na Jamila mashallah amejitahidi sana. Last time alikuwa huko chini, lakini akaamua kupanda juu kidogo, akapandisha grade. Mashallah, she's working hard.
Naam.
Na Nahida mashallah, yani wanajitahidi sana sana sana.
Naam.
Nakuja mapema na nahakikisha usafi uko sawa.
Naam.
Mashallah, wanajitahidi. Lakini kwa wale ambao kwamba wamefanya vizuri juu yao ni hawa.
Mashallah.
Hata kama hakujangi madrasa
Wafanye bidii.
kila siku, lakini wakuje kila siku.
Naam. Naam.
Kwanza huyu shekhe wetu huyu, huyo shekhe mfupi huyo.
Huyu shehe mfupi. Naam.
Ana bidii, ako sawa, lakini
Naona hata memory yake ni safi.
mashallah.
Haina virus.
Then kwa wale wadogo, wale waliofanya vizuri, kuna Asia Ramadan, Abdul Jalil na Jasmine. Asia, taali min fadliki. Hiyo ni faslul awwal. Wale ambao kwamba wako chini. Wa alaikum salam. Faslul awwal, taali huna. This is the number 1 katika class 1. Abdul Jalil, taal min fadlik. And this is Jasmine, number 3. Abdul Jalil, huna, huna. Fi alwasat. Kida. Huyu ndo number 2. Huyu ndo number 3 katika alfaslu alawwal. Mashallah, wamefanya vizuri, wanajitahidi. Huyu amemshinda huyu kwa sababu hakufanya mtihani mmoja, lakini huyu angemgonga huyu. Mashallah.
Amefanya bidii, sikujua huyu ako sharp hivyo, kwa sababu ni kijana anapenda mchezo sana.
Ako sawa, ako sawa sana. Ni mchezo tu.
Lakini alhamdulillah nimeona kwamba ako sawa sana.
Mashallah.
Inakaa nyumba ya Anwar inatoka wenye dini. Inakaa hivyo, inakaa dini imejaa huko katika nyumba ya Anwar, mashallah.
Inatoka madume hapo. Mashallah.
Naam.
Wengine walikuwa wameenda holiday. Sasa zile zenye walikuwa wamesoma mwanzo ndo wamefanyiwa mitihani hizo hizo.
Naam.
Lakini ndio hawa kina Jasmir na Abdul Jalil na ghairi.
Sasa ustadh, zawadi zao hawa wewe ndio nitakutuma, kwa sababu sikubeba zawadi yoyote, lakini ili wajisikie wako sawa lazima tutawapatia zawadi.
Naam. Okay.
Haya, zawadi ya huyu na huyu nitawapatia direct, lakini hawa ni watoto wengine ni wadogo, zawadi yao utawachukulia chochote kile ambacho tutashauriana na wewe, lakini Kwa kujaribu sana huyu na huyu, hawa ni wakubwa, angalau wapate kununua pochopocho kidogo, hata kama sio sana ya Idi, kila mmoja atapata shilingi 500 500. Hao ama hao watatu, unaona, hao wengine sasa ndio utajipanga nao, nitakuonesha wewe, ndio utajua vile utawapangia inshallah. So zawadi yenyu mtapata, nyinyi mtapata kila mmoja shilingi 500, mfanye bidii inshallah. Sawa? Na mambo ya kukimbia madarasa tuache. Mambo ya kutoroka toroka madrasa tuache. Inshallah ikifunguliwa tufanye bidii, na wale wengine mko huko nyuma pia mfanye bidii. Watoto hapa wako wengi, kuna wengine ambao pia ni wakubwa, ndevu zimeanza kutoka, wanaona sasa elimu ya dini imefika mwisho, wanaanza kukimbia. But tumewaongelesha na tunatumai watarejelea madarasa. Jana niliongea na baadhi ya vijana warudi madarasa inshallah. So tutaendelea inshallah. Kwa hayo machache mimi sina la kusema ila ni kushukuru kwa lote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.